Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imetupilia mbali pingamizi lililowasilishwa na upande wa utetezi katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa makamu wa rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Michael Wambura. Akitoa uamuzi huo leo Alhamisi ya Februari 14 mwaka 2019, baada ya kupitia hoja za upande zote, hakimu mfawidhi Kelvin Mhina amesema kifungu cha 3 cha sheria ya uhujumu uchumi kinaondoa mamlaka ya mahakama ya Kisutu kusikiliza kesi ya uhujumu uchumi isipokuwa DPP atakapowasilisha kibali cha kuiruhusu mahakama hiyo kusikiliza kesi hiyo. Mhina amesema mahakama ya Kisutu ina mamlaka ya kumsomea mshtakiwa mashtaka yake pamoja na maelezo ya mashahidi na vielelezo na sio vinginevyo. Hakimu Mhina baada ya kueleza hayo amesema upande wa utetezi kama haujaridhika na uamuzi uliotolewa na mahakama ya Kisutu wanaweza kupata rufaa mahakama kuu. Hakimu Mhina baada ya kutoa maamuzi hayo ameahirisha kesi hiyo hadi Februari 28 mwaka 2019 itakapotajwa na mshtakiwa amerudisha rumande kutokana na mashtaka yanayomkabili kutokuwa na dhamana. Wambura anakabiliwa na mashtaka hayo 17 katika kesi ya uhujumu uchumi namba 10 ya mwaka 2019. Katika mashtaka hayo 17 yanayomkabili, shtaka moja ni la kugushi, shtaka moja ni la kutoa na kuwasilisha nyaraka za uongo, mashtaka 13 ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na mashtaka mawili ya kutakatisha fedha haramu. Peter Edson, MCL Digital, Dar es Salaam.